Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Basi wacha.
Beloved, let us love one another, for love is of God, and everyone that loveth is born of God, and knoweth God. He that loveth not, knowing not God, for God is love. In this was manifested the love of God toward us, because that God sent his only begotten Son into the world that we might live through him. Herein is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation for our sins. Beloved, if God so loved us, we ought also to love one another. No one has seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mtu aliyeona Mungu hata siku moja.
There isn't anyone who has seen God.
Penda ndugu yako huyu umuonaye huyu
But then love your brother that you are seeing and do good to him and forgive him and do what is right to him.
na kumtendea mema na kumsamehe na kumtendea haki, hivyo umeona Mungu.
So that way you have seen God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo umeona Mungu.
So that we have seen God.
Na Mungu anakaa ndani yako.
And God will dwell in you.
Maana Mungu ni pendo.
Because God is love.
Lakini kuona wewe mwongofu, ela unaowatendea mema ni wale nao wanaokutendea mema.
But if you see that you are a saved man, but then you are doing good to those who do good to you.
Lakini mtu aliyeenda kinyume chako
But anyone going to your contrary,
na kufanya jambo la kinyume chako,
or anybody doing something that is contrary to your will, you don't feel in your heart
husikii hapa ndani, hata una jambo la kumuokoa la kumwambia, husikii kumwambia.
that you have anything to tell him that is good.
Maana alionifanyia jana huyu, hata una jambo la kuwa umshirikishe la kumuokoa, ela wasikia kule ndani hata huvisikii.
You don't feel like telling him because whatever he did to you yesterday, maybe you have something you can partake in him that can bring him salvation, but then you feel in your heart that you should not tell him because what he did to you yesterday.
Maana jana basi vile alivyonifanyia. Na Mungu alimtoa Yesu mwanawe ungali mwenye dhambi
But then God gave his son, Jesus, and we were all sinners, so that we may be saved.
ili uokolewe. Basi huna Mungu.
Then you have no God.
Tungali tu wenye dhambi, Mungu akamtoa Yesu mwana wake ili uokoke nami niokoke.
We are still sinners. And God gave Jesus his son, that you may be saved and I also be saved.
Hakusema yule Rimba hapana.
He never said, Rimba, no.
Yale aliyoyafanya yule na yale machafu aliyoyafanya yale, basi ndio Mungu anasema sisi nasi wewe nakupendana huko huko.
What he did to me and all the sins that he committed. That's why God is saying we should also be loving one another that way.
Ndio mwaka huu uwe wa pendo hilo hilo.
And this year should be a year of love.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo Mungu ataweka kiti katikati yetu.
And at the time now, God will put a seat in our midst.
Na tukiombeana Bwana atafanya.
And once we pray for one another, God will manifest himself.
Ndio narudi kusema ukiona wewe Mkristo hapa chini ya jua hapa, dada mwenzako, ndugu mwenzako
That's why I'm saying, if you find that you are a saved man, but your fellow sister, fellow brethren, he has done something contrary,
akifanya kitu kinyume cha kuudhi,
maybe offending you.
si cha upande wako,
It's not that whatever you want.
hata wewe nawe kesho una jambo la kumfaa, umesikia neno la kumfaa, lakini wasikia kuchoka naye, maana yale aliyonifanyia jana na juzi, aliyofanyia mwanangu jana na juzi,
And maybe tomorrow you have something that can benefit him. You have heard of something that can benefit him. But then you feel you are tired of him because of what he did to you the day before yesterday and what he did to my son the day before yesterday.
wacha akae.
No, leave him alone. No.
Basi huna Mungu.
Then you have no God.
Mbona unalipiza kisasi?
Then why are you revenging?
Amen.
Amen.
Na Paulo alisema msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema.
Paul is saying, do not be defeated by evil, but then defeat evil by doing good.
Basi huna Mungu.
Then you have no God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta unaomba mengi hayaji.
That's why you find you are praying for so many things, nothing is coming.
Huna pendo la Mungu.
Because you have no love of God.
Huna pendo la Mungu.
You have no love of God.
Amen.
Amen.